Hivyo niko mdalili. Bwana sifiwe.
Amen.
Hiyo ni dalili hiyo ndio ya kwanza. Wili wote vijiji koshko. Hiyo ndio ya kwanza. Bwana sifiwe sana.
Hallelujah.
Hautatabiri, hautaandika maandiko bila kusema kwanza ako kajesta. Ako ndo ka kwanza. Muvyote ako ndo ka kwanza. Kwa sababu hiyo ni dalili ya kujawa na Roho Mtakatifu. Ndo dalili ya kwanza. Kuongea kwa lugha, kwa lugha. Hata nao wakati Roho Mtakatifu alikuja, vyenye viliwaonyesha ya kwamba kweli byaba, bakaanza kuongea kila mtu mlugha yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni mwili kushtuka. Unajua kama wewe uyatabiri, hakuwaki na tabiri. Lakini wenye balishaga tabiri na mimi ni kwema. Unasikiaka mshtuko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hautavielewa tu aviwe. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Unajua tuko kumaombi. Mimi sikuwaki na tabiri sana. Naweza tabiri leo na napita mwaka. Lakini nazamaka sana kumaandiko. Nikikwambia kitu maandiko utaona niko nacheka, lakini kesho utavivala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua manabii ni lazima wakuwe kama wanasemaka kuwe watu wa kuchochea, kwa sababu tuko tunawaingiza humo mshtuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua naweza kusema baila koi maitite drivari marito. Kama kuko nabii wa kweli, kama kuko nabii wa kweli, hakika ya Mungu hivyo namuingiza msingi. Kwako na muingiza. Bwana asifiwe sana. Kama iko wakuta,